Yeah man, langu jina naitwa Alex Philemon, ni CEO wa Lwiche Media. Tunatokea nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Yes. Siku ya leo tumekutana na msanii mkubwa kama nilivyosema, tuko nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Atajieleza nia yake ya yeye kuja hapa, lakini pia kuna jambo ambalo pia sisi kama Lwiche Media tumeweza kuliona na likasababisha tuweze kumtafuta pia, lakini yeye ana jambo lake. Nisiwe na maneno mengi sana, moja kwa moja tuende kwenye mazungumzo na majadiliano. Kwa majina unaitwa nani?
Majina ambayo ya kwenye makaratasi.
Yes.
Majina kwenye makaratasi mimi naitwa Isaka Oscar Mwakyusa.
Naam.
Yeah.
Jina la usanii
Jina kisanii DRANKO.
DRANKO.
Yeah.
Tuanzie hapo hapo kwenye DRANKO. Why DRANKO na sio jina lako la asili ambalo ungeamua kulitumia kwenye harakati zako?
Ujue katika maisha ukiangalia vitu sawa, watu wengi sana yani majina yao ambayo yamekuwa AKA yamekuwa ni majina ya kujitafutia riziki sana, tofauti na majina ya asili waliopewa.
Yes.
So mimi nikaona jina langu la AKA nilitumie kwenye shughuli zangu za kutafuta riziki, nitumie jina la DRANKO. By the way.
Ukaamua utumie jina la DRANKO.
DRANKO.
DRANKO mimi sijawahi kukusikia popote na sijawahi kusikia jina hili sehemu yoyote.
Yes. Of course.
Na ni mara ya kwanza mimi kuweza kulisikia. Inaonekana ni jina ambalo ni la kitofauti sana. Na baada ya kufuatilia kwenye mitandao yako, yani kwenye platform zako nyingi, nikagundua huyu mtu anaimba vitu vya kitofauti na jina lake pia linaendana na uhalisia wa kile anachokiimba kwa sababu ni la kipekee.
Yeah.
Kwa nini haukuamua kutumia majina ya watu maarufu, yani wasanii ambao tayari wameshafanikiwa, kama tunavyoona watu wanavyojifananisha na wasanii?
Siku zote, yani siku zote katika maisha ili ufanye kitu kizuri, kwanza kuiga au kufanya kitu anachokifanya mtu mwingine hatukatai.
Naam.
Hatukatai, lakini ukumbuke kabisa kwamba mimi leo nikisema niwe natangaza kama wewe, moja kwa moja watu watajua ni CEO wa Lwiche Media, sio mimi.
Yes. Yes.
Sasa mimi kufanya hivyo nataka niwe mimi. Yaani kila mtu akijua oh, DRANKO.
Okay.
Unaona? So ndio maana niamua niwe tofauti, nisiige kitu cha mtu, nisifanye kitu cha mtu, niwe tofauti.
Kwanza mimi nikupe hongera kwa niaba ya wana Lwiche Media wote, kwa sababu mimi ni mkurugenzi, nimeamua nikupe maua yako kwa sababu juzi nilikuwa napita pita kwenye mitandao hususan YouTube, nikakutana na goma lako hivi.
Of course. Yeah.
Kuna dada mmoja umemweka pale profile amependeza kweli kweli. Nikawa nasema kwani nyanda za juu kusini tunaweza tukawa na wasanii wa aina hii wanaofanya vitu ambavyo viko kama kimataifa. Yes.
Kwa nini tukose nyanda za juu kusini?
Inawezekana.
Yaani wapo, sio kwamba inawezekana, wapo na tutaendelea kuwepo.
Naam.
Hey, tupo.
Hongera sana kwa ngoma yako, lakini pia nikawa nataka nijue kiundani zaidi. Uliwaza nini na ulifikiria kitu gani mpaka kuipa ile ngoma lile jina ambalo wewe mwenyewe utalitaja? Unaweza ukatuambia pia kuwakumbusha wadau.
Yeah. Yeah, inaitwa Lonely.
Loni, Lonia, Loni, Londi.
Lonely, yeah. Lonely, lonely, yeah. Yaani nimebaki lonely.
Okay. Okay.
Yes, like that.
Kwa nini uliamua kuupa wimbo wako jina hilo?
Yaani ujue kwenye haya maisha, yaani ulimwengu tuseme umetawaliwa na mapenzi na pesa.
Okay.
Yes. Na vitu vingine ambavyo sitovielezea. Lakini mimi kwangu ulimwengu kuja kunichanganya kwenye mapenzi.
Mapenzi.
Mapenzi yakuja kunichanganya, na bimdada mmoja nikampenda. Na nilivyompenda mimi nikawekeza moyo wangu, akili, moyo, kila kitu mpaka pesa. Si unajua? Yeah, lakini mwisho wa siku yalikuwa ni maigizo tu ambayo yalikuwa hayakuwa reality kwamba haya mapenzi yamenyoka labda na nini ilikuwa ni reality. So akaja akaniumiza vibaya. No? Yaani vibaya sana. So nikakaa zangu chini nikafikiria mimi kitu ambacho kilikuwa kinanitesa moyoni mwangu, maybe na watu wengine kinawatesa. Sasa ili tugawane kujipoza roho, nikaamua nitengeneze nyimbo ya namna hiyo hapo. Ukisikiliza unasema da, kweli hawa watu sio watu.
Hongera sana. Ile video ulifanyia shooting nyanda za juu kusini huku huku.
Yeah, hii video ni nyanda za juu kusini huku huku, nifanyie huku huku.
Na production watu wote uliwatumia wa huku.
Na production huku huku, yani kila huku wanaweza, sio kwamba hawawezi.
Hongera sana.
Wanaweza kaka, asante.
Ni ngoma kali ambayo nimeiona, lakini pia ina ujumbe ndani yake. Na mpaka saa hizi tunazungumza, nimeangalia muda fulani hivi ya saa nane nane hivi, viewers wameshafika 1000.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Kwa ukanda wetu huu mtu akifikisha viewers at least kuanzia 1000 Aisee, anakuwa amepiga hatua kubwa sana.
Ya, lakini ni hatua ambayo unakuwa umeipiga, sio wewe, kwa maana wadau wa muziki, watu wa nyanda za juu kusini wanasapoti.
Hongera sana.
Bila kusapoti hao, yani hatuwezi tukafikia hapo penye imefika. So support yao ni kubwa, na pia support yao bado tunahitaji waendelee kusupport hivyo hivyo.
Okay.
Yani huku nyanda za juu kusini watawaona wasanii wanaowahitaji au wanaowaangalia kwenye media zingine. Kwa mfano kama umeshazoea kuwaona labda mfano wasanii wa Nigeria kina Davido, kina Wizkid, au wanaowaona huku nyanda za juu kusini wapo vipi?
Okay.
Kwa kuwasupport, wakiwasupport wanakuwepo huku kwao wanawaona.
Very nice.
Like that.
Okay. Mi naweza nikasema hongera tena na tena, lakini pia Dranko tumekuona kwenye viwango vingine.
Yes.
Kwa mtazamo wangu pia naweza nikauliza pia, kwa nini wasanii wengine hawaonyeshi uthubutu hasa kwenye kufanya vitu vizuri?
Yeah.
Wanapenda kufanya vile vitu loko, hususan wasanii wa nyanda za juu kusini za Tanzania.
Siwezi nikasema kwamba hawapendi kufanya vitu vizuri au wanafanya vitu loko kwa sababu moja. Kila mtu anapoanzisha kitu chochote anakuwa na malengo, anakuwa na plan. Unaona? Sasa hayo malengo na plan ndio mtu anayomfanya akifanye vipi hicho kitu ili atimize yale malengo. Kwa hiyo unaweza ukasema huyu mtu mbona anafanya hivi lakini mbona hafanyi hivi? Angalia malengo yake yeye ni yapi? Maybe mtu ameamua tu kwamba mimi nitakuwa tu ni wa hivi hivi, labda nikienda kushoto hapa na pale huko vijijini vijijini, maisha yanaenda.
Maisha na
Lakini kama ana big dreams lazima atatulia. Yaani bora akakaa hata miezi miwili mitatu minne hata mitano, ajiwekeza, ajidunduliza, aje afanye kitu cha kufanya cha kueleweka. Kwa hiyo hivyo yani. Kwa hiyo mimi upande wangu mimi nafanyaga kwa sababu nina dream zangu. Yeah, kwa kama nina dream zangu siwezi nikaibuka tu nikakurupuka, nikashoot video nikafanya nini? Hapana, lazima niweke mipango. Niweke mipango mambo yakae sawa ili nikitoa kazi kama hivyo ulivyoiona, umenitafuta inakuwa unasema yes, kumbe hii kazi imekuwa vizuri. Kwa kama hivyo brother.
Dranko ni mtu wa aina gani?
Kwa upande gani?
Yaani watu unahisi wanakutafsiri vipi?
Ujue kwenye mitazamo bwana, mitazamo ya watu iko tofauti. Hata wewe hapo nikikwambia mimi unanionaje, utatoa mtazamo wako tofauti kabisa, si ndio hivyo? Ehe. Kwa hiyo mimi nashindwa kujua watu wananiona mimi ni mtu wa namna gani, kwa sababu kila mtu ana mtazamo wake.
Okay.
Mwingine akiniona labda niko hivi na marafiki na nini, najua hawa vuta bangi hawa, si unajua?
Yes, najua.
Hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kusema labda mimi ni mtu wa namna gani kwa watu. Wenyewe ndio wanakuwa wanakutafsiri kwamba huyu mtu ni hivi ni hivi. Kila mtu na mtazamo wake. Like mimi ndo najijua sasa mimi ni mtu wa namna gani.
Ila wewe ndo unajua.
Wenyewe watu siwezi nikasema watu wana mitazamo mingi mzee.
Okay. Inasemekana hii ngoma yako kuna mtu aliyekusapoti nyuma, na huyo mtu inasemekana alikuwezesha fedha, ndio maana umetengeneza kioo kikali, tofauti na watu wengine wanashindwa kutafuta wadau ili waweze kuwashika mkono. Je, ni kweli kuna mtu alikushika mkono?
Yani ukweli ni kwamba alafu bora umeuliza swali zuri. Ujue kwa huku sisi mikoa yetu ya huku nyanda za juu kusini huku, au watu wenye fedha, wenye vipato vyao hawajainuka sana kwenye kuinvest muziki.
Nyanda za Juu Kusini. Yes.
Yaani wenyewe hawaamini, wenyewe wanachokitaka, yaani si unajua akiweka hivi ayaone matokeo hivi. Ni kitu ambacho hata ukienda shambani ukiweka mbegu huwezi ukapata mwindi muda huo huo.
Lazima usubirie kidogo.
You have to be process mdogo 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 ndo unapata.
Yes.
Kwa hiyo mimi nilijichanga mwenyewe tu.
Okay. Mwenyewe.
Ndio kama nilivyokuambia, ukiwa na passion ya kitu na dreams kwamba unafanya nini kwa ajili ya nini, una malengo gani, lazima ufanye vitu kama hivyo.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo mimi ndo vitu kama hivyo, hamna mtu ambaye amenipush kwenye swala la uwekezaji wa hii kuanzia audio mpaka video, hamna aliyenipush.
Okay.
Ni mimi nimejidunduliza tu 200 tu 100 ngapi tu hivi na hivi hivi hivyo tu, hela tudogo tudogo tu hapa na pale, hatimaye nikakamilisha.
Aisee, hongera sana kwa uthubutu, lakini pia hongera sana kwa kupiga hatua.